Anaweza kufanya vitu vya kibinadamu na Mungu anaweza kufanya vitu vya kimungu. Aliposema sijakusahau Sayuni wala sijakuacha Sayuni, anatoa mfano wa mwanamke na mtoto. Na sisi tunatambua sisi ni watoto wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sisi ni wana wa Mungu. Wote waliopokea Kristo walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo anapozungumza habari ya mwanamke na mtoto, anasema je, mama aweza kumsahau mtoto wake aliyemzaa anayenyonya? Sikiliza, aweza kumsahau? Akanyamaza. Lakini matokeo yake anasema ndio, huyu mama anaweza kumsahau mtoto wake, anaweza kumsahau mtoto wake, lakini Bwana mimi Jehova sitaweza kuwasahau. Piga Yesu makofi. Mwanadamu anaweza kusahau, mwanadamu anaweza hata kusahau mtoto wake, lakini Yehova hakukusahau, hajakuacha. Hata unapita kwenye jangwa la namna gani, alienda na wana wa Israeli kwenye jangwa lililojaa vitisho, lakini alitembea pamoja nao. Sema amen, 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 amen. Nasema mama anaweza kumsahau mtoto wake anayenyonya, lakini mwisho anatoa jibu, asema ndio, anaweza kumsahau. Kwani wamama wangapi wanatupa watoto wao? Hao ni wanadamu. Mwambie wenzio hao ni wanadamu. Yaani hata kama mama una uchungu vipi, uchungu wako ulio nao hautalingana na uchungu wa Mungu na wewe na mimi. Mpigia Yesu makofi. Uchungu wa Mungu ni mkubwa zaidi kuliko uchungu wa mama na mtoto. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Hii ni ajabu kabisa kwamba kumbe Mungu anaenda mbele zaidi kupita mama na mtoto. Sasa unachoogopa ni nini? Yamkini kwa kweli unapita kwenye hali ambayo mwanadamu hana msaada na wewe, lakini bado Mungu anakuona wewe ni mtoto wake, anakuona wewe unafaa, hajakusahau, hajakuacha. Uko yeye yuko pamoja na wewe, yeye yuko pamoja na wewe, hajakusahau, hajakuacha. Sema amina. Oh. Najua kuna kipindi unapita hata ufike mawazo yakose majibu, akili zikose majibu. Lakini pale mawazo yanapokosa majibu, pale akili zinapokosa majibu, ndipo Mungu anaanza na wewe. Sasa mchana wa leo, wacha yale ambayo akili zimekosa majibu, sahau. Wacha anza na wewe yale ambayo akili imekosa majibu, yale ambayo mawazo yamekosa majibu. Wacha Mungu aanze pamoja na wewe. Wacha Mungu aanze pamoja na wewe mchana wa leo. Sema amen, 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 amen. Sikiliza. Unajua nilipokuwa nasoma hizi habari nikaona kwamba Mungu kipindi tulicho nacho, Mungu si mwepesi wa Mungu yani hakusudii kutuacha. Naomba nisikilize vizuri. Hakusudii kutuacha. Kwa nini? Hapendi hata mmoja apotee. Aliyenielewa aseme amina. Yaani kipindi tulicho nacho Mungu hataweza kukuacha kwa sababu hapendi hata mmoja apotee. Sema amina. Kwa hiyo hata kama unapita kwenye hali gani, Mungu anasema na kitabu cha Isaya, ile Isaya 40, anasema nitakuwa na wewe tabuni. Hey, yani nitakuwa na wewe tabuni. Ukifikiri uko kwenye unajua afadhali tabu iliyo na Mungu kuliko tabu ambayo haina Mungu. Aliyenielewa sema amina. Yaani tabu lea tabu ulio ukipata tabu na Mungu ni heri kuliko kupata tabu wakati uko na Mungu. Ndio maana unaweza kufanya maamuzi yoyote. Nisikilize, watu wanaopata tabu bila Mungu ndio hao wanafika mahali wanayarahisisha maisha. Anachukua sumu, anasema ngoja nijiue, niachane na maisha ya tabu ya hapa duniani. Asifikiri kwamba kukosa kuishi leo ni kuishi baadaye. Yaani bado tabu anayoikwepa sasa, bado kuna tabu inayongoja ya nini? Ya mateso ya milele. Sema amina. Sema amina.
Wa kwanza wa Petro sura ya 5. Ngoja nikuonyeshe, huo ni mstari muhimu mno nikiunganisha na hotuba yangu ninayokwenda kuhutubu hapa, kwamba yeye ni Mungu anayeshughulika sana, si kidogo, si kidogo, si kidogo. Hebu aliyepata anaweza kusoma
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
mstari wa 6. Endelea. Yeye hujishughulisha sana na nini? Sasa kwa nini unafika mahali unafikiri uko peke yako? Unafikiri Mungu amekuacha? Unafikiri Mungu amekusahau? Lakini Petro anaungana na Isaya, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Mchana wa leo unamtwika nani fadhaa zako? Pendwa, unaweza kuzipeleka fadhaa zako kwa wanadamu. Wanadamu watakujibu ambayo hayajibiki, na ndio wanakuzidishia machungu, badala ya kukuondolea machungu wanakuzidishia machungu zaidi. Sema amina. Lakini anasema tumtwike yeye fadhaa zetu zote, maana yeye Mungu anashughulika sana na mambo yetu. Pigia Yesu makofi. Anashughulika sana na mambo yetu. Jamani, aliyenena hivyo ni nani? Na huyu Mungu tunayenena ni Mungu ambaye ni nani? Mwaminifu. Yaani sifa kubwa ya Mungu ni uaminifu. Analilinda neno lake, analiamini neno lake kwamba yeye anashughulika sana na mambo yetu. Kwa hiyo hajakusahau wala hajakuacha. Hebu nikuulize. Okay. Hivi sasa hivi uko na mama yako na baba yako? Kama hawakukuacha basi wewe umewaacha. Wamekuacha kwa njia gani? Hawapo, wametangulia. Lakini hatuna Mungu anayetangulia. Hatuna Mungu anayekufa. Alisema kwamba mimi nitakuwa ni baba wa yatima na mume wa wajane. Kama baba yako na mama yako hayupo, maana yake wewe ni yatima. Maana yake Mungu ndiye mama yako. Pigia Yesu makofi. Anasema sitakuacha wala sitakusahau. Sitakuacha wala sitakusahau. Mimi na mke wangu, wazazi wetu wote wawili wametangulia. Sasa nikisema mbele za haki, wakati labda hawajaenda mbele za haki, hapo itakuwa kasheshe. Nikifika mbinguni nitaulizwa, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Maana kuna maneno tunapoimba tu ya kuigiza. Baba yako na mama yako wametangulia mbele za haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwenye haki. Inawezekana hawako huko kwenye haki, wako mahali pengine ambapo sio kwenye haki. Haki maana yake ufike mahali Mungu anapotaka ufike. Umeelewa nilichokisema? Yaani haki ufike pale Mungu alipotegemea ufike. Lakini ukifika mahali ambapo sipo Mungu alipotegemea ufike, maana yake sio haki yako. Hata wewe hukutegemea kufika kule ambapo siko ulikotaka ufike. Sema amina. Sasa mimi na mke wangu tumebaki hivi tulivyo. Maana yake sisi ni yatima. Na sasa Mungu ndiye amechukua nafasi. Ananiambia Mbwambo, Flora, ni sitakusahau wala sitakuacha. Baba yako na mama yako wamekuacha, lakini mimi sitakuacha. Mimi ni yule wa jana, leo na hata milele. Mimi sifi, mimi sifi. Ndio maana ninatamba na Yesu wangu. Kama Yesu alikufa, hafi tena. Hafi tena. Hafi tena. Hata wewe uliye na baba yako na mama yako, hivi unajua siku moja watakuacha. Nasema mtoto, mama aweza kumsahau mtoto anayenyonya walio wa tumbo lake, anaweza kumsahau, lakini mimi Mungu sitakusahau. Lakini maneno aliyonena mazuri ambayo yako kwenye ile ile sasa Isaya ile 49, ili uone kwamba Mungu anachokinena ni kitu ambacho yani mchana wa leo sijui nisemeje. Mstari ule wa 16 anasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako Maisha yake yakoje? Amekuchora kwenye vitanga vyake. Maanake kitanga cha mkono hauwezi kukiacha. Ukiandika kitabu hicho, si wote mnaokwenda na Biblia hizo kazini, si wote mnaosafiri nazo, lakini mkono wako lazima usafiri nao. Sasa kama unasafiri nao, lazima uone Mungu aone kila mahali anapokwenda, anakuona wewe fulani, ananiona mimi Mbwambo. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Ananiona, anakuona, maana amekuchora kwenye vitanga vyake vya mikono yake. Haleluya, haleluya. Huyu ndiye Mungu, huyu ndiye Mungu mchana wa leo tunayemsema mahali hapa, yeye ambaye ana furaha pole. Lakini nikutangazie kwamba Mungu hajakuandika kwenye kitabu kwa habari ya kukukumbuka, kwa habari ya kutokukusahau. Amekuchora kwenye vitanga vyake, ndio maana hakusahau. Maana ni rahisi Biblia kuacha nyumbani, lakini si rahisi kuacha mkono wako. Kila wakati unapoenda na mkono wako, anapokwenda anaona kwamba huyu ni Joviani, huyu ni Dora, huyu ni Peter. Anaona kuta zako zi mbele yake, kuta zako zi mbele yake. Amekuchora kila akiangalia hivi, anaona picha yako. Pigia Yesu vigelegele. Ujumbe wa matumaini, ujumbe wa kutia moyo, ujumbe wa kuinuliwa. Piga makofi kwa Jehova. Hivi unakumbuka kwa nini mnapiga picha? Kila mmoja ana albamu yake. Kila mmoja ana albamu yake. Saa zingine anakaa mwisho anasema ngoja nione sura yangu nilivyokuwa wakati ni mtoto. Saa zingine tunarushiwa kwenye WhatsApp. Kajamaa kalikuwa kati kibogo. Sasa ungejuaje utoto wangu kama picha ile isingekuwepo? Mungu anajuaje maisha yako kama hakukuchora kwenye vitanga vyake? Amechora na kuona kwenye mkono wake. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Kwa sababu amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Aliyechorwa kwenye kitanga cha Mungu apige kelele aseme asante Yesu, asante Mwokozi, umenichora kwenye vitanga vyako. Rabashana habo rabo rabo. Haya, ulikuwa unasema atakusahau, ulikuwa unafikiri kwamba hata kukumbuka, kila akitazama anasema ndio, Mbwambo anapita kwenye miba na michongoma na mbigili, lakini niko mbona namuona, mbona namuona, yaani kama picha iliyoko kwenye sasa hivi kuna WhatsApp, watu wengi wanaangalia picha, wanamuona hata nani, hata mtu ambaye hawajamuona wanamuona pale kwenye nini, kwenye video, kwenye picha za nini, kwenye video ya simu, anaona anasema sasa huyu nilikuwa sijamjua, lakini kumbe yuko hivi. Maana picha yake ndivyo inavyokuja alivyo. Na wewe mbele za Mungu amekuchora, anakujua zaidi kuliko baba yako anavyokujua, kuliko baba anavyokujua, kuliko Malisa anavyokujua. Yeye anakujua, maana amekuchora. Malisa yuko nyumbani, wewe uko huku, lakini Mungu yuko pamoja na wewe, maana anaangalia kwenye kuta, anaona, anamuona huyu mtu, anaona, anamuona huyu mtu. Malisa hakuoni sasa hivi, na mwingine haonekani sasa hivi, lakini Mungu anakuona. Piga mayowe na makofi kwa Bwana. Huu ndio mkate wa leo. Mwambie mwenzio, huu ndio mkate wa leo ushukao kutoka juu. Neno la Bwana likanijia kusema, sema likanijia kusema, sema likanijia kusema, nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Haleluya! Neno la Bwana limekujia kwamba umechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Mungu. Haleluya! Sasa unaogopa nini? Mimi nakwambia hivi, haijalishi umekaa na hilo tatizo kwa muda gani, haijalishi, lakini Mungu bado anashughulika na hilo tatizo lako, bado anashughulika na hilo tatizo lako, maana picha yako anaiangalia. Ameichora kwenye mkono wake.
Anajiangalia kwamba fulani bado, mwanangu bado. Ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 18, anazungumzia habari ya mjane aliyekuwa anamwendeendea kadhi hakimu ili ampe haki yake na kumwacha atulie. Akasema ndivyo ilivyo na nyinyi wana wa Mungu, mwendeeni endeeni kila wakati, huyu Mungu wenu atawapa haki yenu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Atawapa haki yenu. Kama huyu wakili dhalimu alimpa yule mjane, si zaidi sana Mungu wetu anaweza kutupa haki yetu, bali tusichoke kumlilia. Sikiliza mpendwa, maombi ni mastaki. Sema amina. Tunaposema Mungu amekuchora kwenye mikono yake, kwenye viganja vya mikono yake, maana yake kila siku wewe una mazungumzo na Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya maombi. Maana Mungu mnasemezana, picha yako iko mbele za Mungu, unamwambia Mungu, hiyo picha ni ya kwangu, hiyo picha ni ya kwangu, na kama ni ya kwangu ninapita kwenye 1, 2, 3. Usimwache akae kimya. Maombi ni mastaki. Maombi inafungua kufunini. Mastaki ni funguo inayofungua kitasa chochote. Yaani, sikiliza, ukisikia funguo inayoitwa master key, maana yake inafungua kufuli yoyote, inafungua kitasa chochote. Sasa maombi ya mtakatifu, maombi ambayo Mungu yeye amekuchora kwenye mikono yake, maombi yale ni kama ufunguo ambao tunaita master key. Haijalishi ya kwamba unapita kwenye eneo gani. Wayahudi walipita kwenye jaribu la kuuawa na Haman, lakini lile jaribu walipoendelea kumlilia, ile master key ilikwenda kufungua. Baada ya Mordekai kutundikwa kwenye mti wa Hamani, yeye ndiye aliyetundikwa Hamani kwenye mti aliyouchonga, kwa sababu maombi ni master key. Sema amina. Mungu hajakusahau. Haleluya. Yaani hata nikimaliza ujumbe, Mungu hajakusahau. Mungu hajakuacha. Anamaliza kusema nimekuchora, nimekuchora. Sasa kama umechorwa, wapendwa, tuyaweke vizuri. Kama amekuchora, maana yake kila unalolitenda. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Mnajua neno la Mungu si kufariji tu, bali na kugeuka liwe msumeno. Yaani maana yake kila unalolitenda yeye anakuona, anaangalia mbwambo yule yule, anaenda na jiografia ya ramani yako na picha yako yule, anaangalia kule nje, mawazo yake hayako kwenye ibada, mawazo yake yamerudi nyumbani, mawazo yake yanapika ubwabwa nyumbani. Yeye anakuona, piga makofi na vigelegele. Mwanadamu si rahisi kujua unayoyaishi, lakini Mungu yote unayoyaishi yeye anayaona. Sema amina, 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 amina. Daudi anasema niende wapi? Nijifiche na Bwana. Yeye anapata ufunuo kuliko ufunuo wa Isaya. Anasema hata ningelipanda juu, huko nako Mungu yupo. Nikishuka mpaka chini, pande za huko chini, nikae huko kama Yona aliyopelekwa huko, huko nako Mungu yupo. Sema sasa niende wapi nijifiche na uso wa Bwana? Akakuta hakuna pa kwenda, bali ni kujisalimisha mbele za Mungu. Amina. Alipokuwa anazini na mke wa Urio, asema kumbe yule mke wa Urio kumbe ndiye aliyemzaa nani? Solomoni, Sulemani. Kwa Biblia ya kisasa inamuita Solomoni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anamuona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anamuona, anaona hivi, wewe Daudi unafanya nini hapo? Wewe unafanya nini hapo? Wewe binti hapo unafanya nini? Wewe kijana hapo unafanya nini? Piga Yesu makofi na vigelegele. Maana amekuchora kwenye mikono yake, amekuchora kwenye mikono yake. Wapendwa, hebu tuondoke tu na ujumbe kwamba Mungu ametuchora kila tunapokucha, Hivi nani anayejua mawazo yako sasa hivi? Si tunataka Mungu atufunulie. Eti unajua mawazo yangu yanaweza. Unajua nahubiri lakini mawazo inawezekana asihubiri. Unaweza unafikiri unasikia lakini mawazo hayasikii. Lakini Mungu anajua. Anajua, anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jaribu umelipitia, umelia mpaka umelia mpaka umelia. Mchana wa leo Yesu anasema ya kwamba hajakuacha wala hajakusahau. Sema amina. Kwa nini? Amekuchora kwenye mikono yake. Turuke ule mstari wa 24. Tuangalie kidogo pale. Kuna watu wanaopambana na wewe. Kuna watu wanaopambana na wewe. Mungu anasema yeye ni hodari wa kupambana na wanaopambana na wewe. Piga makofi na vigelegele. Asema ndio Baba aliye katili, aliye hodari anaweza kunyang'anya mateka, lakini mimi Mungu siwezi kunyang'anya mateka. Mimi nitapambana na wanaopambana na wewe. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Nitapambana na wanaopambana na wewe. Haleluya. Hata magonjwa yanapambana na wewe, Mungu atapambana na wewe magonjwa, maana yamekuwa ni katili, lakini tuna Mungu aliye hodari. Hebu wapige, Mungu wapige na upofu, wakapigwa na upofu. Haya, nifuateni. Acha kupambana na adui yako, wacha Mungu apambane na adui yako. Yaani kila adui anachofikiria kibaya kinageuka ubaya kwake. Sema amina. Sema amina, watu wa Mungu. Yaani kila adui anachofikiria kinyume na wewe, basi Mungu anakuwa kinyume na yeye. Anasema wanaopambana na wewe nitapambana na wazee. Neno zuri. Ase limenipandisha daraja. Wachawi wanaopambana na wewe watapambana na Mungu. Piga makofi. Usiogope mchawi yoyote, maana kama anataka kukuloga amloge Yesu kwanza, amloge Mungu kwanza. Anapambana na wanaopambana na wewe. Sema amen, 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 amen. Kuna kichawi. Wachawi ni chakula kwa nini? Kwa Yesu. Eti mchawi anaogopa jamani. Unajua kipindi hicho Sulemani nani? Sulemani yeye Mithali anasema asiye haki anakimbia pasipo kufanya nini? Kufukuzwa. Yaani wakati huo hatuna Yesu, tunakimbia pasipo kufukuzwa. Yaani unaweza ukawa unafukuzwa na kivuli chako. Unakimbia wakati hujafukuzwa kwa sababu ulikuwa huna Yesu. Lakini wakati huu ninakuambia maisha sio yako, maisha yana Yesu, maisha yana Yesu. Paulo anasema kuishi kwangu ni Kristo, kuishi kwangu maisha yangu yanategemea Kristo. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Nimeyawekeza huko kwa Kristo, nimeyatupa huko kwa Kristo. Sema amen, amen, amen. Hey, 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 hey. Wache wapambanao na wewe. Huko kazini unapata shida. Maana kuna watu wanajiita mabosi, si ndio? Mabosi. Sasa bosi wetu ni Yesu. Mwambie mwenzio bosi wangu ni Yesu. Yeye ndiye atakayepambana na wanaopambana na mimi. Haleluya, haleluya, haleluya. Lipokee neno hilo kwa jina la Yesu. Wanakushusha chini, Yesu atakuinua juu. Sema amina. Wanataka udhalilike, Yesu atakuheshimisha. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Wanaokushusha, Yesu anakupandisha juu. Wanaotaka udhalilike, Yesu anakuheshimisha kwa jina la Yesu. Sema amen. Tumalize malize. Unajua nina mistari mingi lakini inawezekana nimemaliza. Yaani inawezekana nimemaliza. Haleluya. Hebu tumalize hili sana. Anasemaje tena pale? Anasema wanaobishana nawe, hey, wanaopambana na yeye abishanaye nawe. Ngoja niparudie vizuri. Anasema hivi kuanzia. Kuna vitu vinavyokuonea. Kuna watu wanaokuonea. Anasema nitawalisha nyama zao wenyewe. Unajua Isaya alikuwa anaona vitu kama hivi. Unajua alikuwa hasemi vitu tu kama kubahatisha. Alikuwa hasemi vitu vinavyotoka kwenye akili zake. Anasema neno la kinabii, neno la ufunuo, kwamba wale wanaofanya nini? Wanaobishana na nini?
Na nyinyi bwana mnanisaidia. Wanaofanya nini watakula nyama yao wenyewe jamani? Wanaokuonea. Si kuna watu wanaokuonea? Unaonewa kwenye kiwanja chako, unaonewa kwenye fedha zako, unaonewa kwenye watoto wako. Shetani hataki wasome, lakini anasema, yeye anasema hao wanaokuonea nitawalisha nyama zao. Yaani wanajikata wenyewe alafu wanajila wenyewe. Sasa ukijila mwenyewe si unajimaliza mwenyewe. Piga Yesu makofi na vigelegele. Maana utajimaliza mwenyewe, maana unajila mwenyewe. Kwa hiyo huyu ni Isaya anapata ufunuo kwamba wanaokuonea watalishwa nyama yao wenyewe. Tafuna nyama yako. Sasa ukitafuna ikisha unatafuna inaisha, unatafuna inaisha. Hayo magonjwa yanayokuonea. Mimi nasema kila kinachokuonea, kila kinachokuonea, sema amina. Kuna maovu mengi. Sema amina. Sema amina. Asubuhi tulikuwa tunapambana na neno kwamba hivi kwa nini nani huyu Elisha aliwakokota sema Mungu apige mabomu ili wale maadui watambue Mungu wa Elisha ni Mungu aliye upande wake. Yaani watu wanaokuonea wasipowajibishwa na Mungu, hao watu wanaokuonea hawatamtambua Mungu wako. Sema nini? Hawatamtambua Mungu wako. Kwa hiyo saa zingine tunaweza kutamka kwamba Mungu kama ulivyosema, anayenionea mlishe nyama yake mwenyewe aanze kujitafuna. Akimaliza mkono anaingia mkono mwingine, akimaliza mkono anaingia mguu mwingine, mwisho